Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Shetani wa Yanga yuko hapa hivi we. Bana, leo kwenye mechi ya Simba imekuwaje tena?
Simba ni adui muombe njaa kwanza. Tena muombea njaa mara mbili. Adui muombe njaa.
Kwa nini?
Simba unajua wao watu wakiombea mazuri, wao wanatuombea mabaya. Walikuwa wanatuombea tufungwe hata magoli, wanatuombea mpaka sisi tushuke ligi. Sasa Simba muombe njaa leo, lazima Simba suluhu.
Sasa si mechi za mambo ya kimataifa inabidi tuone kama nchi.
Ndio maana tushaambiwa Tanzania ni kichwa cha wenda wazimu na mimi nikiwemo.
Kwa nini?
Kichwa cha wenda wazimu ndio sisi wa Tanzania tunaombeana mabaya. Hata nikimwombea mazuri, yeye ataniomba mabaya. Kwa kuwa mimi nimwombea mazuri, yeye akaja akanikandamiza akaniombea mabaya. Kwa hiyo na mimi namwombea mabaya. Hii mechi suluhu.
Wewe uone kama vile mechi ya kwanza walishinda. Uone kama leo kuna rais Simba kushinda tena?
Kashinda nani?
Simba alimpiga Vipers.
Sasa wewe unaongelea Simba, angalia hapa kwa Mkapa toki mtu kaliwa chuma tatu na Raja. Wewe Simba timu. Simba kashuka kwanza hata kandondo kapo anamweka. Nataka niwaambieni wana Simba. Simba mkubali. Tuache masiara, hamna timu. Tukiangalia Manula kashuka, Unyango, tukiangalia Chama kidogo anajitahidi. Simba sasa hivi sajili watu wengine. Leo lazima hapa wasuluhu.
Wewe unaona unaweza kuona kama Vipers anaweza kumfunga Simba kwenye mechi ya leo? Kwa unavyoiona wewe.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Simba. Simba leo akimfunga huyu mtu wa kutoka Kampala, nilikuwa ninaomba nguo zangu zote ziibiwe.
Nguo zako ziko wapi sasa? Uje kama ukiji wapi wapi?
Nilizoanika na nyumbani. Na subiri kwanza niwaambie kitu. Nataka niwaambieni kikosi cha Yanga kiko vizuri. Yanga iko sawa, iko poa. Nataka niwaambieni wana Simba sasa, viongozi wa Simba mnisikilize kwa makini. Nisikilizeni no, sikiliza nyie wote mjue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi chote cha Simba chote. Mama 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 mama. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi cha Simba. Mayele anakimbia, anaweza akapita hata bodaboda.
Bwana wewe.
Mkimbiaji wa Mayele, bodaboda anapitwa.
Wewe hapa unamsikia bwana anavyosema? Anasema mguu mmoja wa Aziz Ki ndo kikosi kizima cha Simba bwana.
Au kawaida yake kashazoea kulopoka lopoka, ni kawaida yake. Huwa aongeaji point ile analopoka tu.
Anawaombea mfungwe leo.
Anatuambia tufungwe. Yes, kashafungwa na anatuambia tufungwe kwa sababu tunaocheza naye amesha kumfunga.
Nyie hamna mambo ya kitaifa kusema kwamba uzalendo mnasapotiana bwana nyinyi.
Kwa sisi kama sisi ambao tunajua mpira tutasema tuna uzalendo, ila hawa ambao wenzetu ambao uko shirikisho huko kwenye manyoka nyoka ndio wana tabia kuongea maneno ambayo hayaeleweki, lakini sisi tuna imani kwamba tunatakiwa tushikamane Simba na Yanga kwa sababu wote tuna michuano ya kimataifa, kwa hiyo tunatakiwa tushikamane, lakini kama wenzetu wanaona kama hawezi kushikamana na sisi, basi kila mtu mmoja angalie wakati wake, kwa sababu kombe lao mchezo wao ni kombe la Luza. Sisi tuko kwenye kombe kubwa la Afrika. Ukizungumzia klabu bingwa Afrika ni kombe kubwa bro.
Sasa namuuliza swali.
Piga hesabu, jiulize.
Namuuliza swali.
Afrika hapa kuna timu ngapi? Kwa nini Simba aende kwenye Super Cup? Kwa sababu Simba ni timu kubwa. Utopolo hawezi kujulikana. Hata sasa hivi ukimuuliza mtu wote wa nje ambaye yuko nje, ukimuuliza kwamba Tanzania timu kubwa ni ipi, atakwambia ni Simba, kwa sababu Simba tunawakilisha. Hili neno lina maana gani?
Hii Visit Tanzania.
Muulize yeye ana neno gani hapa?
Wanasema ni mambo ya fedha, wao walitaka fedha kwanza ndio wanakaeka haya kifuani.
Hiyo pesa ni pesa gani? Kwa hiyo unathamini pesa kuliko nchi yako, uko wazi uuze nchi kwa sababu ya pesa.
Bwana unasikia huko lakini?
Huyu hapa songelee hivyo. Mimi nataka kasema ni kombe la nini? Sasa nataka nimwambie Botswana alikuja hapa Makirikiri, alimpiga, alishuka shirikisha kushuka.
Aluza wanasema.
Ujibu, ulishuka shirikisho kushuka.
Nilishuka sawa.
Ngoja sasa sijojibu swali.
Nilishuka, mimi nilishuka sikatai.
Sasa siuza na hiyo.
Ngoja, mtu wa kwanza kusema kombe la Luza alikuwa ni nani? Mtu wa kwanza sasa kusema kombe la Luza alikuwa nani? Ni yule Ashura mweupe, Ashura mweupe.
Kwa kifupi hivi. Subiri, subiri, tunabishana. Naomba nijibu swali. Ni timu gani Tanzania ambayo ishawahi kuchukua kikombe cha klabu bingwa? Taja.
Hamna timu ya kuchukua kombe cha klabu bingwa.
Sasa Simba na Yanga zote bado.
Sawa. Haya, bado. Sawa, ni bado, sibishi ni bado.
Ni kweli.
Lakini kilevo, tukizungumzia kilevo, kwa nini mimi niende Super Cup? Kwa nini niitwe Super Cup? Timu Afrika kuna timu ngapi? Zimeitwa timu ngapi Afrika? Timu nane ambazo timu bora ambazo ziko Afrika. Mimi nimeitwa kama Simba, ninaenda kuwakilisha kimataifa kwenye Super Cup. Wewe utopolo unaenda kuwakilisha nini?
Kwani mimi si niko kimataifa?
Kimataifa shirikisho kombe la Luza ni kombe la Luza.
Sinacheza shirikishi. Si nimempindua Mwarabu nini? Kombe la wewe ushawahi kushuka kaka, subiri niwaambie, Simba kazubutu.
Sawa.
Hiyo kuna unajua ile kuzubutu kidogo, alafu sisi tuko tunamwangalia. Yanga ya nyuma ni kweli. Yanga ya nyuma ni kweli, Mungu akupenda. Lakini Yanga sasa hivi hata aje Real Madrid ndugu yangu tunachinja.
Sawa. Haya, unasema Real Madrid sawa. Huyu tunacheza naye leo alikufanyaje?
Nani?
Tunacheza naye leo hapo ndani.
Oya, ngoja nikwambie Sam. Unajua siku zote ukiwa unapigana kimazoezi unaweza ukapiga kidaisi. Hii mechi ya Yanga Day hatukufunguka. Tuicheza chini ya kiwango.
Ulifungwa,
Sasa si mechi ya kirafiki ya kina nini?
Kwa kama kirafiki kuna mechi ya kirafiki.
Tulicheza chini ya kiwango.
Ili kwa nini ucheze Super Cup?
Mkiona Yanga kafungwa mjue Mungu kapenda. Yanga, narudia tena.
Sasa
Paja moja la Aziz Ki sasa vipaja vyote wachezaji wote wa Simba. Hili dudude.
Leo unakufa.
Asa haya, sawa sawa.
Unakufa hii.
Paja moja Aziz Ki miguu yote ya wachezaji wa Simba.
Sawa.
Ana assist ngapi? Ana assist ngapi?
Mama mama mama. Nini? Ngoja kwanza, Aziz Ki ni mchezaji bana.
Nimekuuliza ana assist ngapi?
Ni mchezaji.
Yaani assist za magoli. Aziz Ki anacheza namba ngapi?
Naweza akasema 10.
Anacheza namba ngapi?
Tulia wewe. Aziz Ki.
Aziz Ki anacheza namba ngapi?
Ni mchezaji, tutajuaje kama ni mchezaji mzuri?
Aziz Ki anacheza namba ngapi?
Tulia.
Muulize kwanza ajibu.
So
Hizi ni tambo zao kwa leo kwenye mchezo dhidi ya Vipers na Simba leo.
Aziz Ki anacheza namba ngapi?
Wanabishana hapo, wanaulizana Aziz Ki na assist ngapi?
Huyu Aziz Ki anacheza namba ngapi?
namba yote anaweza akacheza.
Namba ya list ya Aziz Ki namba ngapi?
Tulia, yoyote anacheza.
Jibu swali la huyu.
Jibu.
Yoyote anacheza.
Namba 10. Chama anacheza namba ngapi jamani? Wote tulio hapa. Chama anacheza namba ngapi?
Kaka.
Chama ana assist ngapi?
Subiri kaka.
Bwana ndo kinara wa assist kwenye ligi.
Ndio kinao assist.
Lakini wakija kwenye fact wakisema kwamba uzoefu wa ligi, unadhani unaweza ukawa unawatofautisha players hao wawili ambao unazungumzia?
Ndio. Utofauti upo mkubwa kwa sababu Chama kati anaondoka Bongo, MVP ambaye alichukua nini, alikuwa ni mchezaji wa Utopolo wa Manyokanyoka. Alikuwa ni nani? Yule ni Kibangala. Lakini toka Mwamba alivyorejea hapa, yani ana imani kwamba anachukua mchezaji bora. Anachukua yeye mtoa assist wa bora ni Clatous Chama muda wote, ni mtu wa muda wote anachukua, hakuna wa kumpinga.
Bana, kwanza tuongee mchezo wa leo, achana na mambo mengine. Mchezo wa leo kwa unavyo ulivyouona mara ya kwanza mchezo wa Vipers, leo mnakuja tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani ukizingatia wapinzani wenu wenyewe si haba, kila mtu kwenye kundi lenu akipambana kwenye mchezo huu unaofuatia wa nne, huenda akavuna chochote akaenda kwenye nafasi nzuri.
Kwangu mimi naweza nikasema mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu kwa sababu gani? Vipers mpaka sasa hivi nadhani Vipers ana pointi moja.
Moja ndio.
Ana pointi moja, alafu Simba mpaka sasa tuna pointi 3. Mechi ile tulomfunga kule na maisha Vipers anakuja uwanja wa Taifa kwa kutaka kulipa kisasi, kwa sababu kwetu tulimfunga goli moja tukachukua pointi 3. Ndiye atakuja kwa Taifa kujihamasisha kwa sababu ili kundi bado zito. Yoyote anapita. Umeona? Na maisha kama Vipers atashinda leo atakuwa na pointi 4. Sisi atakuwa tukashatushusha chini, yeye anapanda juu. Lakini sisi kama Simba kwa mapambano makubwa tunatakiwa leo tuhakikishe tunachukua alama 3. Ili hizi alama 3 tunazochukua ili tuje tumfunge Horoya. Tunapomfunga Horoya tuwe na alama 9, kama tutakuwa na pointi 9 tutapita.
Kwanza kuna matokeo mawili atakuja kusababisha huyu mchezo uwe mgumu. Na muunga mkono ndugu yangu hapa. Sawa eh? Huyu mchezo utakuwa mgumu kwa aina mbili. Sisi tumeenda Uganda. Tumecheza mpira, tumepata pointi 3. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo hii inakuwa mawili. Kwanza tunakuja kusimamia kanuni yetu au kauli yetu kwa Mkapa hatoki mtu. Hilo ni la kwanza. La pili, tunakuja kuhakikisha pointi 3 Mkapa kama hatoki mtu, tunakuja kuhakikisha hizo pointi 3 kweli zibaki Mkapa. Kama Mkapa hatoki mtu kweli, hizo pointi 3 tunahitaji zibaki Mkapa. Cha pili, tunajua mpinzani wetu ni Horoya. Hilo tunalijua kama wana Simba. Na maombi yetu kama wana Simba, naongelea wote, wana Simba, wanashabiki na wanachama kwa ujumla, tunaomba leo hii na dua ambao nimeomba mimi kama mimi kutoka Morogoro, naomba kwamba leo hii Raja Casablanca mufunge Horoya nyumbani kwao.
Ndio.
Umesikia wanasema kwamba Horoya amewekewa milioni 100 kwa kila goli ambalo atalipata.
Asante ndugu mwandishi, hilo nimelisikia tangu jana na nimeliona mtandao, nimeangalia kwenye Twitter nikaona kweli Horoya nchi wameweka milioni 100 ili wapate matokeo uwanja wa nyumbani. Na najua mwaka jana Horoya alimfunga nyumbani kwake Raja Casablanca. Mimi ni mwanamichezo na nafuatilia michezo.
Ndio.
Raja alifungwa kule Horoya. Sasa basi, leo hii nina imani maingizo mapya ambayo ameingia kwenye kikosi cha Raja Casablanca.
2-1.
Nina imani leo hii Horoya anakufa.
Bana, shukrani sana, niwashukuru kwa sababu nimeona kwanza mmeungana japokuwa mnabishana hapa na pale, lakini yote ni familia moja. Football ndio hichi kitu ambacho kinakutanisha pamoja na nafurahia sana. Mbwembwe zao hizo hapo.
Anakwenda Mayele. Na maana kesho gola kwanza, gola pili, gola gola.
Hii sijapenda mimi.
Bana, hao ni washabiki wa football leo kwenye mechi kati ya Vipers na Simba Sport Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, Simba anacheza na Vipers, tusubiri kuona. Mnyama anakwenda kuchukua pointi 3 au atabakiza pointi 1, lakini walifanya vizuri kule Uganda. Leo tunasubiri majibu ya dakika 90. Endelea kubaki hapo hapo, nitakusogezea update zote.
Thank you so much.